Unalala na mke wa mtu, unalala na mme wa mtu. Ni jambo la hatari sana kulala na mke wa mtu, na ni jambo la hatari sana kulala na mme wa mtu au mke wa mtu. Hiyo ni laana. Hawaelezi wachungaji ukweli kwa sababu wanaogopa washirika wataondoka kanisani, lakini ni kitu kibaya. Yule mwanamke kule inawezekana anateswa na jamaa kwa sababu ya penzi jipya. Ni hatari. Baba anarudi kila siku yuko sawa, mama anajiuliza, mbona mume wangu simuelewi? Mbona siku hizi kila akirudi yuko fiti tu, hanihitaji? Kwa sababu wewe huwezi kutembea na wanawake nje alafu ukawa bado una ile spidi na mama ndani, haiwezekani. Effect yake ni kubwa. Kuna wanawake hapa duniani sio wanawake, ni viumbe kutoka ulimwengu mwingine. Who knows? Unajuaje? Nani anajua? Wewe unaenda kazini, unataka kuomba kazi, kila mtu unataka ulale naye pale upate kazi. Hivi kweli huyu Mungu wa mbinguni hawezi kukupa kazi mpaka ulale na mtu? Anakutia minuksi, anakutia mijanaba yake, anakutia mikosi yake, inakuwa kwenye mwili wako, unatembea nayo. Siolewi, siolewi, sio. Ndio maana ndoa haina umuhimu siku hizi. Ndoa imepunguzwa, yani umuhimu wa ndoa umepungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tayari yani dunia imebadilika, watu wamefanya zinaa kama ni kitu cha kawaida.